Wako, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu wa hema la makimbilio. Mwambie asante kwa jinsi alivyokuwezesha kufika nyumbani kwake. Asante kwa jinsi ambavyo pia ameweza kukufanya wewe ukawa wa kwanza mahali hapa, wewe ukawahi, kwa sababu ujira wako pia utakuwa ni mkubwa. Hakika umeshafanya kazi kubwa sana, umeshaanza kujifungua mwenyewe, umeshaanza kufunguka. Basi hata kama nabii atakapopanda utakuwa katika hali nyingine kabisa. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Lakini kubwa zaidi, ingia katika toba, mwambie Mungu akusamehe. Yamkini tangia asubuhi hata mpaka saa hii umepita katika mambo tofauti, umepita sehemu tofauti, hata tangia wiki hii nzima, lakini pia katika siku zote za maisha yako. Huenda leo ndio siku ambayo kile kifungo chako kikubwa kabisa kabisa ambacho kilishindwa kuondoka leo kinakwenda kuondoka katika jina la Yesu. Mshukuru Mungu, ingitubu, tubu, tubu, usiogope wala usione uvivu, wala usiogope kumwambia Mungu kile ambacho wewe unakiona ni kizito katika maisha yako, kile ambacho unaona ni kizito, ambacho yamkini labda unaogopa hata kukitaja, unajisikia vibaya kukitaja. Hata saa ingine, hata wakati unapoomba ukikumbuka jambo hilo, basi unashindwa hata kuomba. Ukikumbuka jambo hilo unakata tamaa, unajihukumu mwenyewe, unaona labda hujasamehewa, unaona labda kwa hili Mungu hawezi kunisamehe. Lakini kila kitu kwa Mungu kina msamaha. Mungu anakusamehe, labda tu kwamba ulimkashifu Roho Mtakatifu au ulimuhuzunisha Roho Mtakatifu kupita kiasi, lakini Bwana leo anakwenda kukusamehe. Bwana leo anakwenda kukuweka katika hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Praise, tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Karibu tusikie Bwana anataka kusema nini. Mmetuongoza vizuri, mmetufundisha vizuri kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Jesus, Jesus wewe ulioko mahali hapa, Jesus wewe unayetufuatilia kutoka sehemu mbalimbali duniani kwa njia ya mtandao. Jesus, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu wote, na nimekwisha kuwasalimu katika salamu yetu ya hema la makimbilio. Tunasema kwamba Yesu ni kila kitu katika maisha yetu. Amen. Njia ya kumrudia Mungu, somo letu la leo. Njia ya kumrudia Mungu, somo letu la leo. Lakini pia nilikwisha kusema lile neno ambalo tutakalotembea nalo ni kutoka katika Yeremia 29 mstari ule wa 13. Nimekwisha kuusoma vizuri kabisa, lakini pia tutakutana huko mbele, lakini utaiandika kwa ajili ya kumbukumbu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nimekwisha kumshukuru Mungu pia kwa ajili yako, kwa uwepo wako mahali hapa. Lakini kama vile tulivyojifunza Jumanne iliyopita, kama vile tulivyojifunza katika somo letu la msingi Jumanne iliyopita, hamu yako ya kula chakula cha kiroho. Si mnakumbuka hilo? Bwana asifiwe sana. Lakini ukweli ni kwamba huwezi kuwa na njaa ya kiroho alafu ukabaki pale pale. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwa na njaa ya kiroho alafu ukabaki pale pale. Lakini sio njaa ya kiroho tu. Unapokuwa na njaa ya aina yoyote, lazima utafute utatuzi wa ile njaa ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwili unapokuwa na njaa, ni lazima utafute nini? Ni lazima utafute chakula. Bwana asifiwe sana. Ni lazima utafute chakula. Sasa njaa hiyo ambayo tuliangalia wiki iliyopita, leo inatuelekeza wapi?
Bwana asifiwe sana. Inatuelekeza kwenye nini? Nilisema somo letu linahusu nini? Bwana asifiwe. Linahusu nini? Njia ya kumrudia Mungu. Kwa hiyo ile njaa yetu inatuelekeza leo kwenye njia ya kumrudia Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimekwisha kusema kwamba unapokuwa na njaa lazima utafute nini? Chakula katika hali ya kawaida. Labda hata unapokuwa, kwa sababu inawezekana kwamba una njaa ya kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Au una kiu ya kitu chochote, lazima utafute kiu. Ile kiu yako unaiondoa na nini? Lakini umetembea sana ukasikia kiu, lakini kuna kiu nyingine labda kitaondolewa na Fanta baridi, lakini kingine kitaondolewa na nini? Na maji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ile njaa ikusukume kwenye ule uhitaji, ikusukume kwenye kila kitu ambacho kitakupa nini? Kitakupa ile relief. Amen. Sasa tunaangalia hili tukiwa pia katika labda leo kuhitimisha mfungo wetu wa siku ngapi? Wa siku tatu. Mfungo wetu kwa ajili ya kuwa karibu na Mungu zaidi au kujiweka karibu na Mungu katika malimbuko yetu ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi huu wa sita. Kumbe ni mwezi wa nne. Zamani sana. Katika malimbuko yetu ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa nne. Katika malimbuko haya ambapo pia tunakwenda kuandaa mwezi wetu huu wa nne, lakini pia tunapiga hatua kubwa zaidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii robo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya robo mwaka. Ni jambo kubwa sana kufika hapa, kwa sababu unaweza ukajiuliza ni wangapi ambao labda kuanzia Januari mpaka leo ulikuwa ukiwajua ndugu jamaa na marafiki ambao hawapo tena, lakini wewe umempa Mungu nini? Bwana asifiwe sana. Mungu wa hema la makimbilio amekulinda na mambo mengi. Kwa hiyo ni kipindi kizuri pia cha kumshukuru Bwana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo wakati ambapo labda tutakuwa tukimsubiri nabii aje kutuvusha kimaombi kwenye hizi siku zetu tatu, sisi tunajenga misingi. Bwana asifiwe sana. Tunajenga misingi ya imara ya kiroho. Tunajenga misingi imara ya kiroho ili nabii atakapokuja madhabahuni atukute tukiwa na shauku, tukiwa tayari tumeshajitengeneza wenyewe kwa ajili ya kumsikiliza vizuri kabisa. Ndio maana tuko katika ile njia ya kumrudia nini? Ya kumrudia Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Tukijua kwetu sisi Mungu ni nini? Ni kila kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini sijui labda leo uko katika hali gani, lakini huenda kuna mtu ambaye labda kuna siku nyingi hajaenda kanisani au yuko mbali na Mungu. Lakini labda hata wewe pia ambaye uko hapa pia kimwili, unawezekana uko hapa kimwili, lakini saizi mawazo yako yako wapi? Yapo kwingine. Lakini yote kwa yote Mungu anafanyaje? Anakuhitaji na anataka leo ufanyeje? Umsikilize, kusudi aweze kukuweka katika ile hali ya ule mfungo kwa siku tatu. Bwana asifiwe sana. Uweze kufika madhabahuni pa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini tuna mambo manne ambayo tunakwenda kuyaangalia kwenye ile njaa yetu. Ile njaa ya nini? Ile njaa ya kumrudia nani? Ya kumrudia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo manne tunakwenda kuyafanyaje? Tunaenda kuyaangalia. Ni mambo ambayo ni mazuri sana. Ni mambo ambayo yatatufungua vizuri sana. Jambo la kwanza tutakaloenda kuangalia ni kwamba usiridhike na maisha yako.
Usiridhike na hali ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutokuridhika ni jambo la kawaida pia. Kwa nini? Kwa mwanadamu. Ndio maana unakuta leo mwanadamu anataka hiki, lakini kesho anataka nini? Anataka kile. Ndio maana leo anafanya kazi hapa, lakini at the time anapofanya kazi ameshatuma application nyingi nyingi sehemu gani? Sehemu tofauti. Lakini hilo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anataka kwenda viwango vingine vilivyo vya juu zaidi. Ndio maana anasema labda anafika mahali mwanadamu anasema sipendi maisha haya, sipendi namna ambavyo nafanyaje, namna ambapo naishi, nimekaa katika hali hii, nimechoka sasa kusongwa na nini? Kusongwa na mawazo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sipendi kukaa na mawazo kila wakati. Huu msongo mimi siutaki, nataka kuishi katika maisha mengine. Nimechoka labda kufanya kazi nyingi kupita kiasi, ambapo hizi kazi zimenichosha kwa sababu labda zinaniweka mbali na Mungu. Bwana asifiwe sana. Unashindwa, yani unakuwa katika mazingira hayo, mazingira ya hiyo kazi yako, umechoka sasa. Lakini umechoka kwa sababu gani? Kwa sababu inakuweka mbali na nini? Sorry. Inakuweka mbali na Mungu. Kwa hiyo sasa unafika mahali umechoka kwa sababu unamhitaji Mungu, lakini at the time unapomhitaji Mungu, ninajaribu kuangalia kwamba si kwamba ninakwambia kwamba usifanye kazi, hapana. Najaribu kukupa yale mambo ambayo yani ninajaribu kukupa mifano rahisi ya jinsi kwamba usiridhike. Sawa, na ni lazima uchoke, uchukie hali fulani ili uweze kwenda katika hatua nyingine. Unachukia. Yaani kuna wakati mwingine nabii hapa anatuambia kwamba unajifanyia nini? Unajifanyia mapping. Bwana asifiwe sana. Nabii anatuambia unajifanyia mapping, unajiangalia. Hivi hiki ni kitu gani? Maisha haya, je, maisha haya mimi nimeridhika nayo? Hali hii mimi nimeridhika nayo? Sasa ile kitu ukiichukia kutoka ndani, hicho kitu ambacho unakichukia kutoka ndani, ambacho labda unaona ndicho cha kukupigisha hatua zaidi, hakika utaondoka mahali hapo kwa sababu umekichukia kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa hicho kitu umekichukia kabisa kutoka ndani. Lakini tunaweza tukaangalia labda mfano wa watu kama wafanyabiashara. Unaweza ukaangalia mfano mfanyabiashara ambaye ni mkubwa sana, ambaye labda ana makampuni tofauti tofauti duniani, wale labda wanaitwa multi business. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wanaweza kuwa na pesa nyingi, wanaweza kuwa na ushawishi wa kila namna, tena ushawishi mkubwa, na kuishi kwenye majumba makubwa makubwa na ya kifahari, na hata kutembea na magari mengi sana ya kifahari. Lakini ndani ya moyo wao Bwana asifiwe sana.
Yes.
Sorry. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Stephen, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sina mic. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba unaweza kuangalia mfano wa mfanyabiashara ambaye ni mkubwa sana. Huyo mfanyabiashara labda yeye ni nani? Ni multi business, ni mtu ambaye ana makampuni mengi sana duniani. Bwana asifiwe sana. Lakini pia anaishi yale maisha ya kifahari, labda yuko kwenye nyumba nzuri, lakini pia ana magari mazuri, yani ana kila hali. Ni mtu mwenye ushawishi mkubwa ambaye labda hata nini, hata serikalini, lakini ndani yake anakuwa bado ana msongo mkubwa kwa sababu pesa haishibi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu pesa nini? Haishibi. Pesa haishibi. Bado ukijaribu kuangalia kwamba unarudi pale pale, tukijaribu kuangalia pamoja na mambo yote, lakini bado anakuwa ana upungufu, bado kunakuwa kuna njaa, kwa sababu kuna ile njaa ya uhitaji. Bwana asifiwe sana. Ana ile njaa ya nini? Ya uhitaji. Bado ile pesa yake haimtoshi kuwa na maisha yenye utulivu. Haimtoshi kuwa na maisha yenye nini? Na maisha yenye utulivu. Bwana asifiwe sana. Haimtoshi kuwa na maisha yenye utulivu. Ndiyo maana tunarudi kila mahali tukisema ya kwamba Mungu ni nini? Mungu ni kila kitu. Lakini Mungu anaruhusu ufike kiwango cha kuchoka. Ufike nini? Kiwango cha kuchoka, kwa sababu tu kwamba ni kwa sababu anakupenda sana kiasi kwamba hawezi kukuacha. Unajua akikuacha usichoke, ukarizika na labda ile hali yako, labda akakuacha, lakini ule mchoko wako, ile kuchoka kwako na kutokurizika kwako ndiye kuna kufanya kwamba ufanyeje? Umrudie nani? Umrudie Mungu. Amen. Tulikuwa na ule mtikisiko kidogo, mmesharudi kidogo au bado nimewaacha? Bado tunaenda wote. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuacha kabisa. Usalie katika ile hali ya nini? Ile hali ya nini? Hali ya utupu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu bado anakuhitaji. Hakuachi au hataki usalie katika hali ambayo ni ya nini? Katika hali ambayo kidogo, katika hali ambayo ni ya utupu. Bwana asifiwe sana. Mungu hakubali uishi maisha yasiyo ya kiroho. Ndio maana hata katika ile Yeremia ambapo anasema ya kwamba utapata kumtafuta yeye kwa moyo wake wote. Ile Yeremia tulioifanyaje? Tulioisoma. Ukimtafuta kwa moyo wako wote utafanyaje? Utampata. Lakini zaidi zaidi Mathayo 7:7 inasemaje, mtumishi wa Bwana? Mathayo 7:7. Mkimtafuta, ile nafikiri watu wanaijua kwa kichwa. Inasemaje Mathayo 7:7?
Nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Huyo Mungu ambaye tunamuongelea, ambapo atatoa ile njaa yako, ukimtafuta kwa bidii utafanyaje? Utampata. Ukienda ukibisha atafanyaje? Atakufungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuambia umtafute kwa bidii. Ukibisha naye atafanyaje? Atakukaribisha. Kama jinsi na wewe Mungu akija kwako anahitaji ufanyeje? Anahitaji umkaribishe. Kwa sababu Mungu anapokuja kwako, unajua tumesema kila siku, Mungu si nani? Si dikteta. Anaweza akaja kwako ukaamua. Kwani Mungu alishindwa kumuondoa shetani? Shetani aliposema kwamba basi na mimi acha nijitafutie watu, alishindwa kumwambia hapana. Lakini alikupa akili, akakupa na nini? Na ufahamu, ili uweze kupambanua mema na mabaya. Vivyo hivyo Mungu akibisha kwako, usipomfungulia Basi, lakini wangapi ambao hata leo Mungu amekuja kwao hawajamfungulia? Au kila mtu amemfunguliaga Mungu? Eh? Kila mtu amemfunguliaga? Mimi na uhakika kama kila mtu angekuwa amemfungulia Mungu usingekuwa na mtu hapa. Hata na mimi nisingekuweko hapa. Uongo kweli? Lakini kuna wakati tulimkataa. Ndiyo maana kila siku hata tunafanyaje? Tunatubu dhambi. Hata kuanzia asubuhi mpaka saa hizi kuna namna ambayo umeshamkataa Mungu. Nikiamua kukusimamisha hapa unitajie ratiba yako kuanzia asubuhi itakuwa hivyo. Lakini namba 2, kiri dhambi zako. Namba 2 inasemaje? Kiri dhambi zako. Isaya 59 mstari wa 2 inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, usione hata ukasikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Maovu yetu ndio hii nilitoka labda kuisema, sijui kama nilikuwa nimetangulia mbele. Bwana asifiwe sana. Maovu yametufarakanisha na Mungu, lakini maovu hayo yani yamefanya hata uso wa Mungu, anasemaje, hata hataki kusikia. Kwenye Biblia inaendelea mbele zaidi, hataki hata nini? Kusikia. Yani Mungu amefika mahali huu uovu umetufarakanisha kiasi kwamba hataki kufanyaje? Hataki kutusikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hataki kabisa kufanyaje? Kutusikia. Ni kwa ajili ya huo nini? Uovu. Kwa ajili ya hizo dhambi ambazo kila siku tumekuwa tukizitenda. Lakini kila siku na Mungu anakasema, kila siku tunatubu, sawa? Lakini hapo hapo tunarudia. Lakini mbaya zaidi kuna zile ambazo unakuta dhambi ambazo si hata nikisema za bahati mbaya kwamba ni kivipi, lakini kuna zile vitu ambavyo dhambi zile ambazo mtu anajua kabisa hizi ni za makusudi na ana uhakika kabisa. Yaani kuna mtu ambapo akitoka hapa, yaani kabla ya kufika nyumbani anasema lazima nipite kwa shoga yangu nikamchambe. Ana uhakika kabisa. Au kuna mtu aliyoko hapa ana uhakika kabisa kesho kutwa Jumamosi ana appointment, lakini sijui appointment ya nini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Yaani ana uhakika kabisa. Watoto wa mjini wanasema wanaenda kugawana dhambi, au wanasema wanaenda kugawana mapepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Yaani ana uhakika kabisa Jumamosi tunaenda kugawana mapepo. Yaani anakuambia kabisa. Unapita unakuta anambia say, kuna mahali nilikuwa nimeenda kugawana mapepo hapo. Unaona? Yaani ni ile dhambi ana uhakika kabisa hata saa hizi tulivyokaa hapa anajua kwenye diary yake kuna appointment ya namna gani. Yaani ile diary ya kichwani, maana hiyo hawezi kutuandikia. Bwana asifiwe sana. Hawezi kutuandikia. Watu wa namna hiyo si kweli wapo? Kwa hiyo zile dhambi ndio zinasema zinamfanya hata Mungu hataki kufanyaje, hataki kusikia hata sauti yako. Lakini pia umewahi kuomba ukahisi ya kwamba, yani wakati unapoomba, Bwana asifiwe sana, wakati unapoomba, yani unaomba alafu wewe mwenyewe unaona aibu. Sijui kama mnanielewa. Unaomba alafu wewe mwenyewe unaona aibu. Ni kwa sababu gani? Yani unahisi kabisa hapa Mungu afanyiji, hasikii. Lakini hasikii kwa ajili gani? Kwa ajili ya huo uovu. Unahisi kabisa kwamba kuna pazia. Yaani hapa kuna pazia kati yangu nini? Kati yangu na nani? Na Mungu. Yaani hapo liko pazia kabisa. Kwa hiyo hali hiyo inatokana na zile dhambi ambazo kila siku unazitengeneza. Zile dhambi ambazo yani unakaa, yani wewe mwenyewe ukitubu, unaona kabisa huu utengano haujaisha. Unatubu, unatubu lakini unaisha. Ndio maana unaambiwa, ndio maana sasa tuko katika kanisa la nini? La kinabii, ambao saa nyingine lina deliverance. Lakini pamoja na nafasi tulionayo, bado kuna watu ambao ndio hii tunasema ya kwamba unashangaa Mtu anaombewa kila siku, mapepo yanalipuka, si ndio? Sasa unajua mimi kabla sijaelewa nilikuwa nasema sio hapa Hema la Makimbilio, makanisa ambayo nimepita, si ndio? Hivi huyu mtu kwa nini kila siku analipuka mapepo? Yaani unaona mtumishi ametoa jasho, mtumishi ametoaje, Nabii Joani kule ambapo kumbe ni hapa, ametoa jasho, ametoa jasho, ametoa jasho, lakini mtu huyo huyo kesho ndo wa pili kama sio wa kwanza kufanyaje? Kulipuka. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hiyo ndio ile unakuta kuna vitu ambavyo nabii anapokuambia nifate ofisini, kuna vitu ambavyo anataka useme. Kuna vitendo ambavyo unakuta vile vitendo au kitu ulichokifanya, kitu ulichokuwa nacho moyoni kinampa ibilisi nafasi ya kuto kuondoka. We hata yaani ukimuondoa akitoka hapo mlangoni, ataondoka kwa sababu saa ile anaungua, si ndio? Lakini akitoka hapo mlangoni anakusubiri kwa sababu anajua kile kitu bado kipo. Bwana asifiwe sana. Kile kitu bado kipo kwa sababu kile kitu bado umekifanya siri kubwa sana. Wengine hata wamefanyia watoto wao, wengine hata wamefanyia wazazi wao, mwingine hata amemfanyia mke wake, mwingine amemfanyia nani? Mume wake. Lakini anashindwa ni namna gani nitafanyaje, nitamweleza. Sasa kile kitu shetani unakuta yeye anafurahia tu, si ndio? Kwa sababu kile inatakiwa ukitamke, umwambie Baba Karen ye, Mama Karen ye, kuna 1 2 3, kuna 1 2 3. Unajua wanasemaga hivi, ukweli unauma, si ndio? Lakini ndio nini? Ndio ukweli. Siku moja nilitoa mfano hapa, nikasema nimeenda kwa Emmanuel, nikamwambia Emmanuel, naomba bana shilingi 200,000, si ndio? Emmanuel akamwambia bwana sina, akaniambia sina, si ndio? Na kweli kwa kweli sasa hivi siwezi kupata, nitaumia, lakini ndio nini? Ndio ukweli. Nitaumia, lakini kesho tutaendelea kufanyaje? Kuheshimiana. Lakini kaenda nikamwambia Emmanuel, naomba shilingi 200,000. 200,000 eh. Akijua kabisa hanipi, anakwambia sasa kesho saa 4 nipigie simu. Unasikia? Kesho saa 4, saa 4 unampigia simu. Samahani kidogo nitakupigia baada ya dakika 3. Si ndio? Samahani kidogo nitakupigia baada ya dakika 3. Akikaa ukipiga hivi, unasema ameweka nini? Nyundo. Baadaye kwenye anaona mbona mambo yangu yanafeli, anafungua. Akifungua tu jamaa aliseti message hiyo, anajua kafungua. Anaambia si unajua niko kwenye kikao ndio maana nilizima simu. Lakini nachotaka kusema ni nini? Akijua kabisa afanyiji, hakupatii. Sio hakupatii, hana, lakini anakurema. Sasa matokeo yake pale, yani hata ile heshima tutafanyaje? Kutakuwa hakuna tena. Amenidanganya, lakini sasa na mimi kwanza nitaenda, kwanza nitamdharau. Alafu ngoja nikwambie kitu bwana. Hakuna kitu kibaya kama ukidharauliwa na mtu wa chini yako. Si mnajua hiyo? Naposema mtu wa chini yako unanielewa? Yaani kwa mfano mtu anakuheshimu. Anaona mwalimu yuko vizuri, anaona yuko hivi, yuko hivi. Ni mtu wa chini kabisa. Yesu sijui ni underdog, sijui nasemaje. Alafu yule mtu akaja akakudharau. Sasa unakuta alikuwa ni mtu mdogo sana alikuwa. Alafu yule mtu akikudharau. Sasa yule mtu anadharaulika, si ndio? Alafu unapita mahali. Sasa naona Emmanuel, achana naye huyo, hana maana. Nini? Muomba sijui 200,000 alini. Sio angeniambia tu hana. Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa ni vitu kama nini? Kama hivyo. Ni kitu ambacho unakiona ni kidogo sana, lakini kumbuka kwamba ulishamkwaza yule ambaye umemwahidi na akaweka nini? Matumaini. Mungu ninashukuru. Fulani ameniambia atafanyaje? Atanisaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo Ibilisi unaweza ukaona wewe hicho ni kitu kidogo, lakini Ibilisi akawa anafanyaje? Anakitumia. Lakini ukiwa unahisi labda uko mbali na Mungu, lakini wewe utajihisi uko mbali na Mungu, lakini Hakika Mungu bado yuko pale pale. Wanasemaje? Mungu amekaa katika kile kiti chake cha enzi, kwenye ile kochi leupe pale. Ndio maana unaonaga pale hamna mtu anasubutu kukaa. Nabii mwenyewe mshamwona amekaa pale? Mama yetu amekaa pale? Hajakaa. Kile ni kiti cha Mungu. Mungu pale aondoki. Mungu yuko pale, lakini wewe ndio unamkimbia. Unasema Mungu yuko mbali na mimi bana. Mungu hajakuacha kwa sababu kwenye kile kiti chake hajafanyaje? Hajaondoka. Wewe ndio uliofanyaje? Wewe ndio uliomkimbia. Dhambi zako zinakufanya ukimbie kile kiti pale. Kuna mwingine, kuna siku moja ilikuwa ni siku za nyuma kabisa. Kuna mtu alikuwa anafunguliwa, sijui alikuwa ni kwa pale, sijui hapa. Sitaki kuangalia kile kiti, sitaki kuangalia kile kiti. Lakini sasa sijui kwa nini watu walisema, watu walijua kwa nini hataki kuangalia kile kiti. Kwa sababu kile kiti kina nini? Kina mamlaka. Mungu yuko pale. Ndio maana Mungu anakaa pale, haondoki. Lakini kubwa zaidi, Mungu anakupenda bila nini? Bila masharti yoyote. Tunarudi katika ule upendo wa nini? Wa agape. Yeye Mungu anachokisubiri kwako ni wewe kukiri dhambi zako, kukiri udhaifu wako. Basi. Yaani hakuna kitu kingine. Yaani Mungu amekaa pale pale, anasubiri wewe ukiri tu dhambi zako. Yaani yeye, kwa Kifaransa wanasema je n'ai pas la problème. Je n'ai pas la problème. Yaani yeye hana shida na hana shida. Yeye amekaa pale kukusubiri. Anakusubiri wewe uongee. Wewe yaani hicho kitu unachoshindwa kukiongea ambacho akikiangalia, anataka wewe ukitamke. Ambacho hicho kitu wewe ulimtendea. Wewe Kelvin ulimtendea Mama Karen. Halafu mbaya zaidi ni nabii. Anasubiri wewe ukitamke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasubiri wewe utamke. Mtumishi wa Bwana, jana usiku kwenye hii barabara nilikuja kuweka dawa. Hii barabara watu wakuja kanisani, watu wasifanyeje? Wasifunguliwe. Lakini asubuhi na unakuja kanisani, unakuja kanisani ukijua ya kwamba kuna kitu labda ulikifanya nini? Ulikifanya jana. Huo ni mfano tu, lakini hema la makimbilio hamna watu wanaozuia watu wasije. Si ndio? Hema la makimbilio halipo. Kwa hiyo yeye anachokusubiri ni wewe tu ufanyeje? Ni wewe useme, urejeshe huo uhusiano wako. Lakini namba 3, jitoe, jisarende. Bwana asifiwe sana. Namba 3, fanyeje? Jitoe. Katika Wakorintho wa pili 3:18 Biblia inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa, tunafanana na mfano huo huo. Ukisoma katika Biblia utaona imeendelea zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo mabadiliko ya kweli hutokea wakati moyo wako unapoacha ubinafsi wa kufanyaje, unapoacha ubinafsi wa kufanyaje, wa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Juzi nilisema ya kwamba, lakini kuna watu ambao unakuta kuna mahali Mungu anapewa nafasi ya kwanza, yani tena bila ya kulazimishwa. Haki ya Mungu vile Justini unamwapia, yani pale unamtanguliza Mungu kusudi Justini afanyeje? Akuamini. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo unakuta mtu unampa Mungu nafasi ya nini? Nafasi ya kwanza. Lakini kuna sehemu ambazo hutaki kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Lakini kubwa zaidi tunaambiwa unapoacha nini? Ule unini? Ubinafsi, umpe Mungu nafasi ya kwanza. Lakini tunaona kama tulivyojifunza Jumanne iliyopita, Bwana Yesu Kristo asifiwe, juzi katika nini? Utoaji. Huwezi kusema kwamba umemrudia Mungu kama hujatoa mwili wako, muda wako na rasilimali zako. Nimeona niweke hivyo kwa sababu sitataka kurudia sana huko. Amen. Kwa sababu Jumanne tuliongea nini? Tuliongea vizuri. Lakini Warumi 12:1 inasemaje? Itoe miili yenu iwe dhabihu iliyo nini?
iliyo hai. Warumi 12 ngapi? 1. Mabadiliko hayaji kwa siku moja, ni mchakato wa maisha yako yote, lakini unaanza na uamuzi wa kujitoa wewe mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unakuwa na uamuzi, yani unaamua sasa kujitoa, kwa sababu kujitoa kwa Mungu, madhabahu itakuambia, madhabahu itahubiri, si ndio? Na mimi nitahubiri, mama yetu nabii atahubiri, lakini ni uamuzi wako wewe binafsi, ni uamuzi wa kuona sasa nahitaji kujitoa kwa Mungu, kama vile neno ambavyo linafanyaje, linavyosema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini namba 4 kwa haraka haraka inasema, elewa umuhimu wa kufunga na kumrudia Mungu. Elewa umuhimu wa kufunga na kumrudia Mungu, ili uweze kumrudia Mungu kwa viwango vya kimataifa, kama jinsi ambavyo sasa hivi tunafanyaje, tunarudia kwa viwango vikubwa, kama vile ambavyo sasa hivi tuko katika nini? Katika mfungo. Mfungo wetu ni wa kuandama mwezi, lakini pia ndani ya mfungo huu, unajua nabii anaweza, madhabahu inaweza ikataja hichi, mama yetu anaweza ikataja hichi, lakini ndani ya yale maombi, ndio maana unakuta prayer inapoenda hapa, kila dakika ufunuo unatoka madhabahuni, omba hichi, omba, omba hichi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima uelewe silaha ya mfungo. Kufunga sio tu kukaa njaa, ni zoezi la kiroho linaloua nguvu za mwili. Ni zoezi la nini? La kiroho, ili wazungu wanaita flesh, ili kuipa roho yako wepesi wa kumsikia. Unajua, unapokuwa umeshiba saa ingine umelegea. Nabii juzi alielezea kwa kirefu sana hilo hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unampa Mungu nafasi. Kwa hiyo wakati unafunga hizi, tulipokuwa tumefunga hizi siku tatu, tulijiweka mbali na mifumo yote ya nini? Ya kidunia, si ndio? Ule ubize tuliokuwa nao, lakini tulikuwa katika maombi. Yaani hili naweka angalizo kusudi wakati mwingine pia unapokuwa umefunga, ujue kabisa unahitaji kuwa katika hali gani, ule ubize na ile hamu ya kutaka kuwazawaza vyakula vizuri na zile anasa anasa. Kwa hiyo mfungo unakataa yale mambo yote ya nini? Ya kidunia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naweza nikasema mambo yote ya kidunia ukaelewa tofauti. Labda tusiishi tena dunia. Hapana, dunia ni nzuri, Mungu ametupa, lakini shetani ameleta mambo yake. Mtu akisema mambo ya kidunia ni yale mambo ambayo yapo kinyume na nani? Yapo kinyume na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo wakati tunapofunga tunaondoa vizuizi. Amen. Tunaondoa vile vizuizi, wanasema distraction. Tunaongeza nguvu, usikivu wa kiroho, tunashusha kile kiburi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini pia tukiendelea kuhitimisha katika somo letu, tunamrudia Mungu. Kumrudia Mungu si ishara ya udhaifu, bali ni udhibitisho wa hekima na utayari wako wa kumiliki baraka zote za kiroho na nini na kimwili. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu si Mungu anayesubiri tueleze ili atuhukumu. Anataka umweleze ili afanyeje? Ili akurejee. Baba yetu amesimama kwa mikono miwili akikusubiri ili ufanyeje? Ili umpokee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uko nyumbani, uko mahali popote, elewa kwamba Mungu anakuhitaji. Acha kuridhika na hali ulionayo, kuona kwamba sasa hii sijui juma ngapi kwa juma ngapi kanisani ndio mahali pekee panapotosha. Unahitaji ibada kila siku, unahitaji ibada kila siku. Kumbuka Mungu ni kila kitu maishani mwako. Kumbuka Mungu ni kila kitu maishani mwangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukimpata yeye umepata vyote. Hivyo vyote unavyotafuta, ukimpata yeye umepata nini? Umepata vyote. Wakati unapoandaa sadaka yako ya neno la msingi, Nakupa vitu vya kwenda kujadili wakati umekaa pale sebleni au wakati uko pale chumbani na rafiki yako. Je, unafikiri ni kwa nini wakati mwingine ni vigumu sana kuondokana na mambo yanayotufadhaisha katika maisha ya kila siku, yanayokufanya uwe mbali na Mungu? Kwako wewe binafsi inamaanisha nini kutubu katika ulimwengu huu wa sasa? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kujitoa kwa Mungu kwa vitendo katika muda, kila kitu, fedha na ibada, kunaonekanaje kwenye maisha yako? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Utaenda kutafakari, lakini pia utasimama kwa miguu yako kwa ajili ya kuomba na kwa ajili ya kwamba pia Mungu aweze kufanyaje? Aweze kutusikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu aweze kutusikia. Baba yetu na Mungu wetu, Baba, tuko tumesimama na dhabihu zetu kwa ajili ya neno, Mfalme wa Falme. Dhabihu hizi ni muhuri na njia ya kukurudia. Baba Mungu, tumeomba njia ikupendezayo wewe. Tumeona ni namna gani ya kwamba tunaweza kukurudia. Bwana, tunakataa kabisa kwenda katika ile njia ya mwovu. Tumeshika sadaka zetu Baba, ni mihuri. Asante e Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, tunapoenda kuweka mihuri Bwana, ukasikie neno hili likawe mbegu ya njia ya kuja kwako, ikawe mbegu ya kukuona wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu, tunapomsubiri sasa nabii aje atuambie, mama yetu atueleze kile ambacho Bwana unataka atuvushe siku hii ya leo, atuvushe majira haya Baba, katika siku hii ya tatu ya mfungo wetu. Bwana, tumesafisha njia, mioyo yetu ipo tayari kukusikiliza wewe na kile ulichosema nasi, kama kila kizito kilichoko moyoni mwetu, kila tunachotembea nacho, ni wakati sasa wa jambo hilo kuondoka, kwa sababu limezuia baraka zetu kwa muda mrefu. Nipe ujasiri Bwana. Tupe ujasiri Mungu wetu na Bwana wa kuweza kutoa hicho kidonda ndugu kilichokuweko, hiyo kansa Bwana ikaondoke katika mioyo yetu, ikaondoke Bwana. Tupe ujasiri, ni jambo lizito, lakini nipe ujasiri Bwana wa kuongea na mwenzi wangu, nipe ujasiri Bwana wa kufunguka kwa mtoto wangu, nipe ujasiri Bwana wa kufunguka e Mungu kwa yoyote yule ambaye hata mpaka leo Bwana limekuwa ni tanzi, tanzi hilo Bwana likaondoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kila mwenye pumzi aseme amen. Karibu tumtolee Bwana, karibu mtumishi wa Bwana.